Hii ni K News habari.
Jeshi la polisi tunalinda raia na mali zao. Msikubali sana kuchezewa. Kwa wakati mwingine baadhi ya raia wamekuwa tukutu, msikubali wapande kichwani, kwa sababu wanaleta disturbance hata kwa wananchi ambao wanafanya shughuli zao za kibiashara. Wananchi wako busy na shughuli zao za biashara. Mkoa wetu uko vizuri, tunafanya shughuli za biashara, tuna hali nzuri ya kiusalama. Wako baadhi ya watu wanatamani sana watumie mgongo wa Mbeya kujijenga kisiasa. Sasa askari wangu, msikubali. Mmesikia kauli tofauti tofauti kwenye mitandao ya kijamii mkitukanwa nyie jeshi la polisi, kitu ambacho mimi sikukipenda kabisa.
Afande, nimekusoma kwa maelekezo yako, va.
Nikasema kama jeshi la polisi, viongozi wetu wanadhalilishwa, kuna baadhi ya watu wanawasema vibaya, awe OCD, wawe askari wetu wa kwenye kata, nyie ndio mnaolinda raia na mali zao, lakini raia mmoja au wawili au watatu wakiwa watukutu, mnapaswa kushughulika nao. Usipoziba ufa utajenga ukuta. Tusikubali kujenga ukuta. Watu ambao hawatakii mema mkoa wa Mbeya tusiwavumilie. Watu wawili watatu, watu wanafanya shughuli zao huko. Kama kuna watu wanataka wana ajenda zao za kujijenga kisiasa, si muda upo 2025 ukifika utachukua fomu, utagombea na utapigwa kwenye kipigo cha mbwakoko. Watu wana imani na serikali hii, lakini unafika baadaye unaichezea serikali, unachezea vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, unatukana polisi, unatukana viongozi. Mimi siwataji, lakini natupa jiwe gizani, watakutana nalo, lakini wanachokitafuta watakipata, na wala msicheke nao hata kidogo. Na mimi kama mkuu wa mkoa ndo mlinzi wenu namba moja.
Over.
Iran, Iran, Iran! Watu wote mliokusanyika hapa mnaamuliwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutawanyika kwa haraka na kwa amani, la sivyo tumia nguvu.
Hii ni K News habari.